Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah na kile ambacho anaendelea kukifanya. Princess Tiffah yeye kwenye video hii ambayo ameiposti, video hii nyingine ambayo anaita part 2 ya kile ambacho alikuwa anakifanya, yani ya tathmini aliyokuwa anaifanya kwenye chuo cha Brooklyn City, chuo cha mama yake mzazi. Ameendelea kufanya tathmini na baada ya kuendelea kufanya tathmini hiyo ameweza kuposti moja ya video, na video hiyo baada ya kuiposti aliweza kuisindikiza na moja ya ujumbe safi kabisa kwa hiki alichokuwa anakifanya. Na sisi tutanukuu alichokiandika kwanza, alafu zeni tutatazama video hiyo. Je, ameendelea kufanya tathmini na kina nani kwenye chuo hiki cha mama yake mzazi? Alianza kwa kuandika kwamba part 2, helping my brothers to do staff evaluation started with you known whom. Ni sehemu ya pili. Aliweza kuwasaidia kaka zake, ndugu zake kufanya tathmini na wafanyakazi, na alianza na kina nani. Moja ya ujumbe ambao Tiffah ameweza kuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Ma'am, I'm here for the registration. So, according to something, you have been working hard, right? Like when it's weekends, you still work. So please tell me about that part.
What part now?
When it's weekends, you still work.
Yeah.
Please tell me about that part.
Because we have students doing part-time on Saturday, they're working during the weekdays, and they come in for part-time.
Okay, stop at that.
Am I hired?
You can be the manager. Do you want to be the manager?
I'm already the boss.
Acquired.
Na fikiria umeweza kumtazama Tiffah na video hiyo ambayo yeye anaita part 2 ya kile alichokuwa anakifanya.
Weekends you still work. So please.
Baadhi ya mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao wakizungumzia kuhusiana na hiki Tiffah ambacho anaendelea kukifanya kwenye chuo hiki cha mama yake mzazi. Brooklyn City kinapatikana huko South Africa. Ni chuo cha Zari the Boss Lady na aliyekuwa mume wake, marehemu mume wake Ivan Zedoni. Kwa sasa mmiliki ni Zari the Boss Lady. Lakini mtoto huyu ameamua kwenda kufanya tathmini kwenye chuo hiki na ameendelea kuwafanyia tathmini mpaka wafanyakazi mbalimbali kwa mujibu wa alichokiandika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tiffah taratibu basi, mbona unakuja kwa kasi mno? Tiffah taratibu sana, mbona unakuja kwa kasi sana? Latifa akaweka emoji za kunyosha mikono, give up. Lakini huyu hapa thanks go, thanks gelo. Lakini Lion Princess Tiffah akaweka emoji za makopa kopa, the confidence who wow Tiffah is a vibe. Lakini Mama Zari Twins, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tiffah, when you are a change for Wasafi, please start with Juma Lokole. Unaambiwa kwamba kama Tiffah atafanya mahojiano pale Wasafi, basi inapaswa aanze na Juma Lokole. Aanze na Juma Lokole, muulize unafanya kazi gani hapa, kazi zako zinaendaje, unapatapataje kazi zako? Nafikiria maswali ndo kama hayo ambayo Tiffah ataanza kumuuliza Juma Lokole. Mashabiki wanataka akirejea Tanzania afanye hivyo kwenye vitu vya baba yake kama pale Wasafi TV, Wasafi FM, aanze kuhoji vipi kazi zinaendaje kama anavyofanya kwenye chuo cha mama yake mzazi. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema halafu mapua jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema umenichekesha, eti aanze na Juma Lokole.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa ndipo naona sura ya Diamond Platnumz. Hapa ndipo naona sura ya Diamond Platnumz, hasa macho, macho, pua, yani balaa. Mama Dangote ndo balaa zaidi. Huyu Tiffah ana akili sana, sijui baba yake alikuwa hivi. Naambiwa hapa ndipo anapoanza kumuona Diamond Platnumz, macho, pua, yani ni balaa. Mama Dangote ndo balaa zaidi. Huyu Tiffah naambiwa ana akili sana, sijui akili hizi amezitoa wapi, kwa baba yake mzazi, sijui alikuwa hivi, alikuwa na akili kama alizonazo mwanaye Princess Tiffah. Lakini bless you a star girl, kaweka emoji za star, lakini the confidence, kisha akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Ujasiri ambao anauonyesha Tiffah unawavuruga watu. Mtoto mdogo ujasiri ameutoa wapi huu? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.